Tanzania. Mo Tanzania.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Naitwa Nembo wa Mtaa Mo Town Sanya. Hivi ni kweli kwenye TV yako Wasafi TV, chombo kwa hewa. Leo niko na Joel Lwaga kwenye TV yako. Leo ni mwendo wa upako tu. Hapo nyumbani tulia kama ulivyo, kwa sababu leo utabarikiwa sana. Utabarikiwa sana kwa sababu nipo na mtumishi wa Mungu leo na tutaenjoy kipindi cha leo. Au vipi bwana? Mimi nimevalishwa na Jobag Classic Wear kutoka Sinza Mori. Wanapatikana pale, unaweza ukaenda ukachukua nguo kali, alafu maisha yakawa mazuri. Unaweza kuwacheki Instagram, wanatumia Jobag Classic Wear au vipi eh? Lakini hauwezi kupendeza kama una viatu vikali, raba OG, Abdi Shoes, OG Shoes kutoka pale Msimbazi Kariakoo. Unaweza ukamcheki Instagram, wanatumia Abdi_shoes, akakuletea viatu vikali popote pale ulipo. Tunapita popote pale ulipo. Abdi Shoes. Hivi ni kweli kwenye TV yako.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Wanakwambia nipitapo katika majani,
Ah, au utakuwa umekosea hicho kifungu gani hicho?
au nimekosea? Hebu nipe wewe. Nasema nipitapo katika nao, yani Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kukanyaga nge na nini.
Au
Ila mstari gani ule? Zaburi ya ngapi ile?
sijui ile ni kama sita sita.
Sitaogopa chochote.
Ah, naikumbuka ile 6 mstari wa 7, ile 6
Unaikumbuka ile? Uko vizuri. Inasemaje? 6?
6, yani ile ni mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Hiyo ni kweli kweli, mstari ipo kweli?
Ndio sasa kwa nini nikudanganye?
Inasemaje?
Inasema nipitapo kwenye shida sijui namna gani vipi, kuna maelezo yako pale.
Ambao umesahau sasa.
Ambao nimesahau kidogo.
Sasa kwa nini unasahau mwana?
Kawaida. Kawaida sana. Yeah.
Msanii wa gospel yupi ambaye unamuelewa sana kati ya Joel, kuna Joel Lwaga. Sauti ya Joel Lwaga hivi unaionaje?
Huyo simfuatilii sana ila mimi namkubali sana Gozbert.
Good luck.
Yeah, good luck Gozbert. Yeah.
Kuna ngoma ya Joel inaitwa nataka unichambulie sasa wewe mwenyewe. Sitabaki kama nilivyo. Alafu kuna nyingine anasema ushindane nao. Ile sitabaki kama ulivyo ile.
Ile ngoma kali, kumbe ndo huyo kijana huyo.
Kwa hiyo ulikuwa hujui.
Yani kwa sababu nisimfuatilii nikajua tu ni vijana ambao wanafanya vizuri. Ila Gozbert sana namkubali sana. Yeah.
Zaburi ya ngapi ulisema?
Ile Zaburi mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale.
Inabidi nimtafute mtumishi wa Mungu aje aniambie kama ndo wenyewe hiyo.
Sasa wewe nenda kasome kule alafu utaona kila kitu kiko sawa.
Mlango
Mlango wa 6 pale mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale.
wa 6 mstari wa
Wa kwanza mpaka wa 4.
ngoja. Bro, mlango wa 6 mstari wa ngapi unaona?
Ah, kaka huyu.
Hebu ngoja.
Hebu
Inakuwaje bro?
mambo ni aje mzee?
Fresh.
Sasa mbona unifuatilie tena kaka eh? Ananiruka anasema nifuatilie.
Kumbe ndo huyu kijana bana. Uone, sema nakufuatilia nyimbo zako, unaimba vizuri of course.
Eh? Kweli?
Ndio maana nikasema kumbe ndo huyu aliyeimba ile nyimbo. Kwa sababu ile nyimbo naipata fresh. Au sio? Ila ulivyonitajia jina sikujua kama ndo
Huyu ndo Joel sasa Lwaga.
yuko fresh sana.
Kile kifungu ulisema cha ngapi?
Sasa huko ngoja kwanza.
Amona kifungu naruka kaka, umesema
Subiri kwanza.
Sasa msoma, ngoja
Ngoja
ngoja kwanza.
ngoja.
kwanza,
Tulia kwanza.
Umesema Zaburi ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ndio.
Ile
Kaka mimi nimefungua hapa Zaburi ya 6.
Unasemaje?
kuna maneno ya Bwana hapo.
Hebu aseme.
Wewe yale uliyosema kwanza, upitapo wapi na wapi, pita sio katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, umesema ni 6 6.
Upetao bonde, sitaogopa chochote.
Basi hapo ndo nilipokuchanganya hapo.
Sasa hiyo ni Zaburi. Wewe uliosema wewe umetaja Zaburi lakini sio hicho ulichokisema.
Hebu iko alichokisoma.
Inasemaje hiyo?
Sababu wewe uliosema inasema Zaburi ya 6. Zaburi ya 6 inasema hivi: Bwana usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Bwana unifadhili, maana nina ninanyauka. Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika na nafsi yangu imefadhaika, inaendelea mbele.
Hapo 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 hapo. Sasa umeona?
Sasa wewe Zaburi alikuwa unaulizwa, iwe ni Zaburi ya 23.
Ni 23.
Ni mojawapo ya zaburi maarufu zaidi watu wanazozijua kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Okay. Ongea kitu.
Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, uniisha nafsi yangu na kuniongoza.
Vifungu viko vingi sana, inaonekana nimechanganya tu.
Jamaa mjanja mjanja, unaona anavyoruka ruka.
Umechanganya.
Nimechanganya maana na vifungu vingi sana.
Lakini hiyo ambayo aloisoma hapo ambayo ulitaja wewe, unaweza ukatuelezea kidogo?
Yani kama kuichambua.
Kuichambua sasa.
Yani kwamba unavyosema Bwana nini nini? Yani kwamba tunaishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, au sio? Tunapopita kwenye shida yoyote, matatizo na nini, umeona na kwamba nikiwa na Bwana siwezi nikapungukiwa chochote, yani nikiwa na Mungu yani mimi ndo nimemaliza, yani siwezi nikamuogopa mtu au siwezi nikafanya nini hivyo. Ndo tafsiri ya hicho kifungu kwamba tumtegemee Mungu kwanza, yeye ndo kila kitu.
Watoto wa kiume sasa hivi tena asilimia kubwa imekuwa ndo hatuendi chache mzee wangu.
Sure.
Hii ni nini shida?
Utafutaji mwanangu. Kwa mfano mimi mwanangu mitikasi yangu na delay sana mwanangu. Nimai sana kulala saa 9.
Mpaka Jumapili mwanangu.
Sasa siku sasa weekend mwanangu, weekend ndio kuna damsho.
Kesho tutakwenda ibada ya kwanza.
Kwa mfano kazi yangu naofanya mwanangu club, unatoka saa 10, saa 11 ulale, lisali moja saa 12 ingie church mwanangu, na maana saa 12 unaenda kusinzia tu.
Uko klabu unapigaga ngoma za gospel kweli?
Gospel labda kuwa kuna events, yani kwa labda watu fulani wamekuja, labda wanakashughulika watahitaji, unapiga nao.
Kwa hiyo uweze yani ukapiga gospel kama hamna watu. Hata goma la Joel Lwaga alipigiki.
Unapiga no no no. Alinapigika lakini sasa sio sana mwanangu, si unajua? Wote utachanganya maana ndio ile tulichokimbia darasani tunakutana nacho mtaani.
Sasa kule kule si ndo watu wanatakiwa waokolewe?
Sure mwanangu, lakini kila mtu na imani yake na anavyoamini. Mtu anaweza kama mtu wa ibada sana, anaamini sana kwenda kanisani, afu mwisho wa siku imani yake ikawa hamna kitu. Inaweza kama mwingine anaenda kwa ajili ya kufuatilia kitu fulani. Sio kukutana na wale washikaji, anambia unanipenda twende kanisani. Anamfukuzia demu, yeye anaenda kanisani, kumbe mwisho wa siku hana imani yoyote, lakini alikuwa anaenda ili mtu fulani amuone.
Yani ile bwana we.
Sure.
Sasa inakuwaje?
Si ndio hivyo, anataka kufanya kitu fulani kwa ajili ya maslahi ya kitu fulani. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na imani yako. Yes.
Maliza.
Fresh. Niambie kaka.
Inakuwaje mzee?
Poa kama kawa.
Issue ni aje kaka? Fresh eh?
Kama kawa.
Kama dawa.
Utabaki kama ulivyo.
Wewe mwenyewe sasa utabaki kama ulivyo mzee wangu.
Sitabaki kama nilivyo.
Bwana DJ nani tena?
DJ Kagua.
DJ Kagua.
Yeah, Kagua.
Kaguo. Bwana nimefurahi sana kufahamu DJ Kaguo bwana.
Nashukuru pia kukuona bro.
Na
Sababu unajua na Joel naye chache amekuwaga aendi sana.
Yes, ndio hivyo mwanangu, mkono wa Bwana ukampitia nini ukamnyakua. Si ndio maana akamwambia sitaki kubaki kama nilivyo.
Sema kwa nini mpigi sasa nyimbo za gospel sana bwana DJ Kaguo, eh?
No, tunapiga bro, sema sometimes unajua unavyokuwa watu wakishapata vikali vile da inakuwa kama unakuwa unawachanganya fulani.
Ah, wanakuwa waelewi. Mbona kama ndo wanaelewa sasa?
Wanaelewaga lakini sasa watu wakishapata vikali mwanangu, ona huyu msela vipi?
Ndio unaongezea pale sana unapiga. Kwa mfano wamepata vikali wanaenda hiyo afu unaambia sitabaki kama nilivyo. Yaani kwamba huko alipo wanaweza wakaokolewa.
Sasa si ndio ile una mix cocktail alafu na vitu vingine, kwa hiyo inaweza kaa ile inaitaga mambo ambayo sio sana.
Sema bwana, kanisani wewe unaenda sasa. Kwa sababu siku zote za juma ulizonazo hizi za kazi mzee, ukikosa kweli siku moja kwa ajili ya muumba wako kaka.
Kanisani naenda kaka. Hapana, unajua imani au kwenye kumwomba Mwenyezi Mungu ni sehemu yoyote, au sio bana? Lakini zile nyumba zimetengenezwa special kwa ajili ya kwenda hapa na kukutanika watu wote, maana anasema wawili watatu wakikaa katika jina langu nami nitakuwa katikati yao.
Nipo katikati ya. Anaelewa kabisa.
Sasa inapokuja swala ndio hivyo tunapokuwa tunatoka late, unaona nimetoka usiku mnene sana alafu niende
Kwa hiyo binafsi lakini unapata time ya kuomba nini?
na dele nikitoka naomba, nikirudi naomba.
Sawa, lakini usiache kukusanyika, ni muhimu.
Kwa sababu hata kwa ninapofanya bila kumwomba yeye pengine anaweza ngafanya kitu afu ikaenda tofauti kwa sababu sure.
Kusanyika ni muhimu, kuna mafundisho unayapata, mahubiri, unapata vitu vipya pale.
Sure.
Kwa hiyo ni muhimu kwenda.
Poa.
Sawa eh?
Shukrani.
Unapenda sana mziki wa gospel?
Mziki kama kawaida tu,
Unawasikiliza sana vijana wakina Joel Lwaga, Goodluck Gozbert.
kama kawaida,
Wanakuvutia sana uimbaji wao.
kama kawaida bwana.
Ni kijana gani kati ya hao ambao ulishawahi kuonana naye hata ukakaa naye labda ukampa mawazo kidogo?
Sijawahi kukutana nao kwa kweli, hata mmoja, ila naona tu kwenye media tu.
Hata mmoja. Tumwambieje nani Joel Lwaga hapa?
Mwambie bwana kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Chambo.
Mzee Chambo.
Mwambie mzee anakufagilia sana.
Mzee anamkubali sana kijana wake.
Kijana wake.
Kwa hiyo inabidi kijana asimwangushe mzee.
Sasa asiniangushe.
Kwa hiyo siku ukimsikia amehama kwenye gospel anaimba bongo flava utajisikia vibaya sana.
Atajisikia vibaya.
Inabidi asije akafanya hivyo bwana.
Sasa
Basi mwambie chochote hapa kupitia Wasafi.
bana, namtakia tu kazi njema, aendelee, yani aongeze bidii katika kazi zake. Ndio Joel Lwaga sasa.
Joel Lwaga. Bwana si huyu hapa mzee wangu.
Mzee Chambo.
Ndio bwana.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Safi kabisa mzee.
Mimi nakukubali kwenye shughuli zako, endelea vizuri.
Asante sana babangu. Nashukuru sana. Amina mzee wangu.
Bwana, ongeza bidii.
Amina. Asante sana mzee wangu.
Yaani katika watu ambao wanapenda kuwafuatilia kwenye gospel na wakubali ni huyu mshikaji na Goodluck Gozbert.
Sawa sawa sawa.
Yeah, kabisa.
Nashukuru sana bwana. Asante sana.
Ongea naye mwanangu.
Asante sana kwa kufuatilia.
Mwanangu nimefurahi kukuona mwanangu.
Asante sana bro.
Ah, poa poa, nashukuru.
Nashukuru sana kufuatilia nyimbo zetu, kusupport kazi zetu. Nyinyi ndio watu wa msingi sana kwetu yani.
Au sio?
Yaani nyinyi ndio mnatufanya kila siku tunaendelea kufanya hii kitu.
Na ile ukionekana kwenye TV unaonekana mbigi
Mbigi zaidi. Hasa unajua kamera inakuza.
kweli yani, kwenye TV jamaa unaonekana
Bonge ya mtu nini? Bonge ya mtu. Nimeenda hewani nini?
Bonge la mtu.
hewani. Poa mwanangu.
Kamera inakuza. Shukrani sana bwana.
Ah.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Bwana vipi mwanangu?
Fresh kwa manyaji poa kabisa.
Uko poa mwanangu? Hem, tuambie neno lolote ambalo unalikumbuka kwenye ngoma yoyote ya Joel Lwaga.
Joel Lwaga atabaki kama alivyo.
Utabaki kama alivyo. Wewe unaamini utabaki kama ulivyo?
Hamna mtu anayeamini hivyo kwamba atabaki kama alivyo. Kila mtu anapitia mabadiliko.
Uimbaji wake wa Joel Lwaga unauonaje?
Uimbaji wake nahisi umekaa sana kama kimotivation kwa kigospel. Yeah, ni anataka kuwa motivation speaker zaidi kuliko kuwa mwimbaji wa injili.
Kwa inabidi asiwe mwimbaji sana, motivation speaker.
Yeah, kabisa. Kwa sababu wimbo wake mtu yote anasikiliza, awe Muislamu awe Mkristo, mtu anasikiliza. Kwa hiyo amekaa kimotivation zaidi.
Yep.
Aendelee kupambana, aendelee kuhamasisha vijana, lakini sasa inabidi asibase sana kwenye motivation na pia base kwenye injili zaidi, kwa sababu anatuchanganya sisi wapenzi wake wengine kwamba tutashinda kumdefine kwamba ni motivation speaker au ni mwimbaji wa injili.
Kwa hiyo kwa mfano yani unashindwa ni hapo kuelewa kwamba yuko. Kwa hiyo inabidi hilo swali alijibu eti.
Alijibu ndio. Yeah.
Kwamba hebu tuliulize.
Kwamba je, Joel Lwaga wewe ni motivation speaker au ni msanii wa injili?
Wewe ni
Motivation speaker au msanii wa injili?
hilo tunahitaji kulijua ni
Aje kuijua haswa. Na kiongozi kwema kabisa.
Bwana vipi? Mambo ni aje? Shwari kabisa mzee.
Fresh. Fresh mzima.
Mambo yanaendaje?
Poa.
Kwa mimi nimefurahi kuona bwana.
Hata nimefurahi sana kukutana na wewe live.
Mambo yanaendaje?
Kabisa fresh.
Nimekusikia bwana, nimepokea ushauri wako.
Ya, nimekusikia sasa. Ndio hivyo najiuliza kwamba wewe umebase katika kategoria gani? Maana una motivation sana vijana kuliko yaani sijajua kama kwa nyimbo zako ambazo zinahamasisha mtu aache maovu aweze kumrudia Mungu wake. Sijajua sababu sifuatilii sana. Nyimbo zako nyingi ambazo zinasikiliza kama zina motivation, zina motivate mtu asikate tamaa, endelee kupambana.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na Injili maana yake ni habari njema.
Naam.
Kwa Kiingereza good news.
Ndio.
Kwa hiyo good news is gospel.
Yeah.
Kwa hiyo na kila mwimbaji wa nyimbo za Injili kuna namna yake ambayo Mungu amempa ya kufanya kile kitu chake. Kuna mwingine ameimbwa, amepewa atahubiri watu waache dhambi. Kuna mwingine atapewa kumsifu tu Mungu na kumwabudu, hata hubiri chochote kuhusiana na hayo mengine. Lakini kuna mwingine amepewa kuleta tumaini, kuinua mioyo ya watu. So sasa mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye Mungu amenipa neno kwa ajili ya kuwatia watu moyo, kuinua mioyo ya watu. Yaani mtu akisikiliza wimbo wangu, kitu cha kwanza anachokisikia, cha kwanza ndani yake ataamini kwanza kwamba Mungu yupo. Itamkumbusha kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo sikuchanganye brother, mimi sio motivational speaker.
Na swali moja la mwisho kwamba wewe unatumia muziki wa injili kama njia ya kuhamasisha watu wamrudie Mungu waache maovu au kama biashara?
Hapana, hapana. Jambo la kwanza ni huduma. Yaani first priority ni huduma. Ni huduma ya kumleta Mungu kwenye maisha ya watu. Kuwarudisha watu kutoka mahali fulani, kuwakusanya pamoja na kuwaleta mahali pamoja ambako Mungu anataka wakae, wasikie sauti yake inayosema juu ya maisha yao. Kwa hiyo cha kwanza ni huduma, ni ministry. Sasa unapomtumikia Mungu, Mungu pia anakuheshimisha. Unapomtumikia Mungu, Mungu pia hakuachi kama ulivyo, kama nilivyoimba sasa utabaki kama ilivyo. Kwa hiyo ndani yake huko kama ambavyo kuna mambo mengine Mungu naye hawezi kuacha kama ulivyo. Ana baraka zake zinazoambatana na hii huduma tunayoifanya, ndio hizo baraka nyingine za fedha, za vitu vingine ambavyo sio priority.
Ushawahi kufanya huduma yote ya bure?
Nyingi tu, yani za kutosha. Yani hatuzipostigi tu nyingi, lakini mimi mama yangu mwenyewe kwanza ana kanisa.
Kwa hiyo huwa naenda, lakini pia na wachungaji wengi wengi kadha wa kadha ambao nakwenda nafanya. Hata juzi tu nilikuwa Tabora hapa kwa mchungaji wangu mmoja hivi anaitwa Pastor Lutengano. Tunakwenda tunahudumu, na kwa huduma kwangu mimi priority sio fedha, isipokuwa sasa wakati mwingine kwa watu wanaotuhitaji ambao tunahitaji gharama, kuna gharama lazima zishughulikie. Kama mimi nafanya live music, nasafiri na timu yangu nzima na watu zaidi ya 9, tunaacha shughuli zote mjini, tunakwenda Arusha huko. Kwa hiyo lazima mtu atugharamikie kula, kunywa, lakini pia tu unajua Biblia yenyewe inasema watendaji wasipopelekwa. Kwa lazima na sisi pia atuwekee kitu fulani kitachoweza na sisi kutupa nguvu ya kuendelea.
Kabisa.
Mwana mwimbaji wa zamani alikuwa na survive bila kulipwa.
Hata survive vipi? Hapana, hapana.
Yaani hata kwa nini kufanya show
Kuna ambaye alipo bwana.
Hapana.
zamani?
Unaendaje?
Labda mimi nafikiri
Yaani zamani yani unamuita msanii wa injili kutoka sehemu moja kwenda nyingine, unapata usafiri na hela ya kula, lakini sio bwana
Kwa bila
Ndio hiyo.
mlipa.
Sasa kwani hapo umefanya nini?
Ndio hiyo sasa.
Hapo umemhudumia.
It's the same. Ni kama ambavyo mimi ninavyokuja na timu yangu.
Yeah.
Kwa mfano mimi ninavyokuja na timu ya wanamuziki. Mimi wapigaji wangu wanamuziki wale wapiga vinanda na nini, of course ninavyowatoa mimi ndo mwenye huduma.
Naam.
Kwa wao ni wana support huduma yangu mimi. Sasa siwezi kuambia twendeni Arusha tukakae siku 3 alafu wakarudi huku bila bila, si unaelewa?
Kabisa.
Lazima niwe na kitu cha kuwapa. Ndio maana gharama unakuta inaongezeka zaidi kutofauti na mtu mwingine ambaye labda alikuwa anahitaji tu apewe chakula na maji. Unaelewa?
Sasa mimi nangu ya mwisho kwa naomba
Umalizi na wewe.
jaribu kufanya collab na msanii yeyote kama Goodluck Gozbert hivyo.
Sasa collab haina shida. Mimi of course nimefanya collab, kama umeona nimefanya collab na Paul Clement, nimefanya collab na Nigeria Chris Shalom, lakini pia na collab nyingine ambazo naziandaa.
Yeah.
So collab it's not a problem. Kwa wakati maalum ukifika, mtapokuwa huyu mtu ana nafasi na mimi na nafasi, tunafanya.
Nafanya.
Nashukuru sana.
Bwana mimi nashukuru sana.
Asante sana bro. Unaitwa nani bro?
Naitwa Balele. Balele.
Balele. Balele, nimefurahi sana kufahamu.
Poa poa.
Asante sana.
Pamoja sana.
Asante sana.
Poa mwanangu.
Fresh.
Haina noma.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Uko vizuri?
Niko poa.
Gym unazingatia mwanangu. Uongo. Kila siku ratiba yako ya gym hivyo.
Kama kawa mzee.
Chachi vipi?
Fresh.
Tunazingatia kama gym?
Ah, mzee, si unaelewa. Kama kawa.
Kweli. Mara mwisho kwenda chachi.
Mara mwisho kwenda church? Ni kama mwezi uliopita. Lakini nazingatia sasa mimi sina sali hadi ndani.
Umeona sasa ila mazoezi hatumalizi mwezi.
Nasali hata ndani, hata mazoezi yenyewe mimi nafanya hata ndani. Kwa hiyo sehemu yoyote, hata church unaweza ukasali sehemu yoyote na Mungu akakusikia.
Pia kwenye simu yako kuna mangoma pia ya wasanii wa gospel kweli?
Kama kawaida, mangoma yapo, wasanii wa gospel hapa, kuna mangoma wasanii wa kawaida. Fresh zote yani, Bible nini.
Ngoma gani ya gospel ambayo unapenda sana kuisikiza?
Ngoma ya gospel ambayo napenda kuisikiza sana ya dada mmoja aitwa nani, nikumbushe wema wako.
Kumbushe wema wako nisije lau. Huyo ni nani huyu?
Anaitwa nani Angela yeye.
Angela? Wakina Goodluck, wakina Joel Lwaga tumeweka pembeni wale.
Kama kawaida. Hapana, tunakubali wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri wadogo zetu.
Kweli.
Wako poa.
Mwambie basi chochote Joel Lwaga.
Yaendelee kukaza tu, ni wanafanya motivation song. Yeah, ni nyimbo nzuri, inspiration. Unajua eh. Kwa hiyo mimi nawapa big up.
Kingine cha mwisho?
Mzee kazeni, au sio?
Joel huyo.
Sanya vipi mzee?
Joel sasa ndio unamalizia.
Oya, baridi babu pamoja.
Mwambie bwana.
Oya, Joel kaza mwanangu, nakubali.
Takaza kaka.
Omboi huyo. Nakwaje mzee?
Kaka, shwari kabisa.
Kwema.
Mambo ni aje? Fresh mwanangu.
Kaza bro, ngoma zako ni inspiration sana mzee.
Nashukuru. Asante, asante sana bro. Nashukuru sana kaka.
Yeah, tusikilize sana mangoma yako sana bro.
Asante sana my brother.
Mungu akubariki bro, unatupa hope.
Amina bro. Amina, amina.
Sometimes watu tunakuwa tuko down lakini tukisikiliza mangoma yenu yeah, kiukweli yeah.
Kusikiliza kabisa kabisa bro. Nashukuru sana kaka.
Mungu azidi kuwaweka.
Amina bro.
One love bro.
Asante sana. Bwana vipi kaka?
Sana.
Mambo ni aje mzee?
Fresh.
Fresh. Mambo yanaendaje kaka?
Fresh kabisa. Ah, taratibu.
Shwari kabisa eh?
Shwari, namshukuru Mungu.
Ya, bwana mimi nimesikia unakopesha 6,000.
Ah, nakopesha 8,000, 6,000 keshi.
Kwa hiyo sasa kama mtu ukimkopesha leo hapa unampataje sasa?
Ah, yani napokuwa nakopesha hii kazi, ina maana nyumbani inabidi niwe pafahamu au mahala pa kazi unapofanya kazi.
Kwa kama mimi kwangu pafahamu huwezi kunikopesha.
Hapana, siwezi kukukopesha.
Mpaka twende nyumbani.
Ndio.
Nikuonyeshe bwana nyumbani kwangu. Sasa mimi kwangu mbali nakaa huko Mbezi Beach huko chini. Tutafanyaje?
Sasa huko siwezi kwenda kwa mguu.
Kwa tunaenda na usafiri mpaka tunafika. Unapaona hapa afu ndo unanikopesha naondoka.
Sasa yani hiyo mitaa ya kule sio mahala pa viwanja vyangu.
Kwa huwezi kumkopesha mtu wa kule.
Siwezi kumkopesha mtu wa kule.
Sawa, basi kwa sababu huwezi kunikopesha bwana, mimi nimesikia nikubariki tu bwana. Au unasemaje?
Haya.
Kwa mimi nichague au?
Sasa kama una wakumpelekea Sanya wewe chagua.
Nichague.
Kama wakumpelekea yupo lakini na anafahamika. Kama wakumpelekea yupo na anafahamika.
Hii namba ngapi?
Mimi nitafutie kimoja hapo sasa.
Kimoja? Namba ngapi?
Namba 37 hiyo.
Anafahamika huyo.
Sasa kaka mimi si inaeleweka.
Na sawa.
Ah, tafuta 37 hapo, anafahamika huyo. Anayefahamika hiyo ni 41. Muona sasa Mwenyezi Mungu alivyo ana miujiza yake.
Kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala nimeamini. Mungu yupo.
Tafutie hiyo 37 hapa mwanangu.
Tena hiyo rangi hizo.
Basi mimi nashukuru bana. Au sio?
Nashukuru ndio.
Pamoja na kwamba wewe unauza 6,000 na unakopesha kwa 8,000, lakini mimi nimeona ninunue kwa 10,000 hiyo hiyo na mimi nikubariki.
Ndio. Nashukuru sana.
Au unasemaje?
Ndio.
Shukrani sana bana.
Mungu akubariki.
Amina, akubariki na wewe pia bro.
Katika kazi zako uendelee vizuri.
Amina.
Ndio.
Asante sana bro.
Nashukuru.
Nembo ya mtaa.
Baba.
Big up sana babangu.
Bwana vipi?
Good sana.
Shwari huko.
Niko good.
Mwanangu kafurahi sana hii.
Jackson 255 mwanangu.
Yeah man.
Yeah, it's your boy. Nakubali sana kumuona mkubwa.
Kuna goma letu lile la muhimu lile tu. Sitabaki kama
Ah, laka mkubwa nani huyu? Ah.
mtetezi wangu you you you
You are, you are, ndio. Shamba Lwanga, nani sio Lwanga.
Takuwa Joeli eh?
Joeli kamkubwa Joeli. Kama nilimuona round hizi, kamkubwa Joeli.
Nani? Umemuona?
Sijamfananisha, namjua kwa sura ila kama nimemwona round hizi.
Amna, leo tupo na Goodluck Gozbert bwana.
Good luck Gosbet.
Yeah man. Mwambie chochote, muite basi kwenye gari.
Sawa, tunaishi naye. Oya kamkubwa Gudi. Oya good luck. Amna bwana, yuko Joeli.
Yupo.
Ah, Joeli bwana.
Good.
Unanipoteza kamkubwa, yuko Joeli.
Sasa unafikiri utani?
Kwa macho yangu mimi simemshuhudia mzee kabla hata picha halijaanza.
Kweli? Muite kama ni yeye.
Oya Joeli blaza. Ah, huyo kahusika. Brother Joeli, mambo vipi mzee?
Niambie mzee wangu. Shwari kama kawa bro.
Kama kawaida. Tuko pamoja blaza. Mambo nasemaje?
Fresh kabisa mzee. Fresh kaka. Mungu anasaidia kaka.
Tupo blaza. Harakati zinasemaje?
Mungu atusaidia kaka, tunapambana tunaendelea.
Bwana sisi tuko poa kabisa sasa mtaani.
Nimefurahi sana kuona mwanangu.
Wewe nimefurahi sana kuona.
Harakati nini?
Kwanza nimekuona hapo. Sema nimkimbie nimpe hai. Kidogo namuona nembo ya mtaa, nikajua hamna jambo linaharibika hapa. Ama leo mimi nahusika na Wasafi.
Ah, umetisha sana, umetisha sana mzee.
Kama kawaida.
Shukrani sana kaka.
Saluti zote bro. Haina noma.
Poa poa.
Nembo ya mtaa.
Barida mwanangu, nakubali.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka.
Sauti. Uko vizuri?
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka.
Masikini yangu ni yaweza Mungu, msaini langu ni Mungu,
Ongeza sauti.
Msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza, na nitakutukuza,
msaada wangu ni wewe, nitakuitikia wewe.
na nitakutukuza. Msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza,
Msaada wangu karibu ana nitakusifu wewe tu,
na nitakutukuza.
kuza
Nitapole
Tapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi baba we.
magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena,
Ah,
tamwelemewa na mizigo, magonjwa na makimbo, sina wasiwasi kwenu.
sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana.
uvuvi wa mauti yangu
Uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji
Sipitapo mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako naifariji tena.
na fimbo yako vinanifariji Bwana. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji.
Nipitapo ugonjwa wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yangu Nanifanya nchi Bwana.
Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki.
Umenifanya wa thamani, umenipa matopeni, ukanipa mavumbi, ukanibariki.
Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki.
Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi Baba.
Only you, only you, Jesus, El Shaddai. Oh yeah. Only you, only you, Jesus, El Shaddai. Oh yeah.
Only you, Jesus, only you.
Only you, Jesus, only you, I love.
Only you, only you, Jesus, El Shaddai. Oh yeah.
Only you, Jesus, only you, Jesus.
Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima mioyo. Mawazo tulionayo nafahamu, taweza kujiona watakatifu, ila mbele zake ya sararo ni wadhaifu. Tulionayo nafahamu, taweza kujiona watakatifu, tujinyenyekeze mbele zake, yeye anaponya.
Tayari.
Umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki.
Ifike mahala watu wajue kwamba hivi ni kweli tumemaliza, na kama unavyoona Dar es Salaam, Dar es Salaam ra mishe kibao au vipi? Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Tukutane tena next time kwenye Hivi ni Kweli na Motown Sanya, au vipi bwana?
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.